Yanga African imeongeza pointi 3 baada ya kuifunga Lipuli siku ya jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bao la Balama na bao la Morrison ni mabao yaliyowapa Yanga ushindi dhidi ya Lipuli na kuwasaidia kuongeza pointi 3 walizokuwa wakizitafuta ili kupanda daraja. Ushindi huo umeifanya Yanga kufikisha pointi 34 zilizowapa nafasi kubwa sana ya kupanda daraja na kushika nafasi ya tatu, wakati Azam ikiwa nafasi ya pili na pointi 38, lakini pia Simba ikiwa nafasi ya kwanza na pointi 50. Yanga ilipata mabao hayo yaliyowapa ushindi ambao bao la kwanza lilifungwa ndani ya dakika 13 na Mapinduzi Balama katika mchezo wa kwanza wa dakika 45 zile za mwanzo kabisa. Lakini pia bao la pili ambalo liliipa Yanga ushindi lilifungwa na Bernard Morrison katika dakika ya 31. Mchezo ambao ulileta utata sana siku ya jana na kila mtu mpaka leo anazungumzia kuhusiana na mchezo huo mara baada ya mwamuzi kushindwa kutoa uamuzi ambao ulikuwa umesimamia msimamo mmoja. Ni mara baada ya mchezaji wa Lipuli kupiga shuti na kipa wa Yanga kudaka mpira ukiwa katika mwamba. Wengi walisema kwamba ile ilikuwa ni goli, lakini wengine wanasema kwamba hapana, lile halikuwa goli kwa sababu mpira haukuingia kwenye goli nyuzi 90, kwa sababu mpira ili liwe goli linatakiwa liingie kwenye goli ikiwa lina nyuzi 90. Kwa hiyo mpira haukuingia wote. Kwa clip ambayo inaendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii na clip ambayo inakuwa inaendelea kuonekana sehemu mbalimbali kwamba mpira ule haukutikisa nyavu wala kuvuka lile goli, yani kipa aliweza kuitoa mpira kabla haujaingia kwenye goli. Lakini watu wengi wanasema kwamba lile ni goli na wachezaji wa Lipuli pia wanasema kwamba lile ni goli. Kwa hiyo mwamuzi alishindwa kufanya kazi yake ipasavyo na alikuwa hayupo makini katika uchezeshaji wa mpira ule. Lakini pia katika sehemu mbalimbali ambazo kwa siku ya leo nimepita huko mitaani, wengi wanalizungumzia swala hilo na kusema kwamba siku hizi waamuzi wamekuwa sio watu wa makini sana katika kuamua swala zima la michezo, yani wanakuwa kama vile wanafanya kazi yao kimazoea, na wengi wanalaumu kwamba mwamuzi wa siku ya jana katika mechi ya Yanga na Lipuli hakuwa makini na ndio maana ameshindwa kutambua kwamba lile lilikuwa goli au lilikuwa sio goli. Hata mimi nahitaji komenti yako wewe mfuatiliaji wa Singida TV. Je, kama uliangalia mechi ile kweli lilikuwa ni goli au ilikuwa sio goli? Kwa sababu kila mtu ana maoni yake, na mimi nahitaji maoni yako wewe mfuatiliaji wa Singida TV ili kuweza kuondoa utata au kuweka mambo sawa, kwa sababu kila mtu anaongea lake na wengi wanakuwa wanazungumzia lake na kusema kwamba siku hizi mpira unachezeshwa kimazoea na zile sheria zinakuwa hazifuatwi, na ndio maana kunakuwa kuna mzozo mwingi sana katika michezo ya siku hizi. Nahitaji komenti yako hapo mfuatiliaji wa Singida TV, na usisahau kusubscribe, na chini ya subscribe hapo kuna alama ya kengele, bofya alama ya kengele kwa ajili ya kupata info zote za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Singida TV nambari 1.